Zimetolewa fedha kutoka huku milioni 100 na kitu zijenge daraja la wananchi wa Nyanza, lakini zimekuja kuhujumiwa huku na baadhi ya watu, lakini na baadhi ya watendaji wa serikali. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu anafahamu juu ya ratiba yangu inaanza saa ngapi na ninaanzia wapi. Mkurugenzi wa TARULA anajua kwamba ninaanza saa ngapi na katika daraja hili ninafika saa ngapi. Lakini wote hao wawili hawapo, na ninajua sababu zao kwa nini hawapo. Moja, dharau. La pili ni wahusika katika kuhujumu mali hii, na ndiyo maana hawajafika. Mtu kafanya hujuma kubwa kama hii, ndani ya miezi 4 daraja limesombwa na maji. Sasa naagiza yafuatayo. Ndani ya masaa 24 mkurugenzi wa TARULA na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Meatu wanipe maelezo ya kwa nini mradi huu umetekelezwa kwa kiwango hiki. Wanipe maelezo na hatua zilizochukuliwa. La pili, mkandarasi aliyehusika kujenga mradi huu akamatwe na ashtakiwe.
Hata hiyo zahanati tunayoiomba sasa, mgonjwa amezidiwa, atapita wapi bila hili daraja? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba serikali yetu hapa inaamka hata kama ilikuwa usingizini, lakini ni vizuri, mimi nasema tuwachukulie hatua hawa waliosababisha hasara kubwa hii. Hizi pesa tungejenga madarasa angalau basi wangekuwa wanasoma watoto, lakini daraja hili lilikuwa ni muhimu kuliko hata hayo madarasa tunayosema. Mwanafunzi lazima apite juu ya daraja hili. Mimi naahidi kwamba kwenye kikao kijacho cha halmashauri kuu, tusipopokea taarifa yenye kuonyesha vitendo, basi huyo aliyesababisha hasara hizi tunakula naye sahani moja.
Naitwa Monica Mirega, ni mjumbe serikali ya kijiji. Mimi ninachotaka kuzungumzia, kwanza nawashukuru sana wageni mliotufikia hapa, asanteni sana. Kwa sababu najua ujio wenu utakuwa msaada wetu mkubwa wa kutusaidia. Najua mlikuwa mmeazimia kutujengea daraja, lakini kwa bahati mbaya tutasema ni kama mjamzito, hii mimba imeharibika. Tuseme hii mimba imefanya nini? Imeharibika. Sasa kwa vile imeharibika na kwa vile sasa viongozi mmeshaliona hili, tunaomba basi mlivalie njuga, kwa sababu bado tuna uchungu ule ule wa zamani. Watoto wa shule wanahangaika, walimu wanaotoka huku. Sasa hivi kuna gari tena limepita, sasa hivi linapitisha mahindi hapa. Sasa kama ni masika haliwezi likapita. Kwa hiyo mimi nazidi kushukuru tu ujio wenu kwamba tunaomba sasa hili mlivalie njuga kwa wale wahusika, muwaone kama mnavyopiga simu sasa hivi, waseme ni nini kimesababisha, kama ni mvua au ni matilio. Basi kikubwa tunaomba lianzishwe upya ili daraja lijengwe ili tuondokane na hii hali ya hapa. Asanteni sana.
Nilifika kama asubuhi hivi nikiwa nikienda Mwandoya, basi nikaona kwamba hapa walikuwa wanachimba nguzo hii ya katikati. Nikatoa ushauri kwa kweli, jamani, kama ni hivi hili daraja halitadidimia kwa kweli, mnachimba kina cha kwenda chini ni kifupi sana ambacho hakitakizi. Mkandarasi mwenyewe akajitokeza akasema, we bwana mzee, bwana wewe hukusomea mambo haya, unataka kuniharibia kazi yangu. Mimi nikapita sasa, nikaona kwamba kwa kweli huyu mkandarasi siku zingine tutagombana naye, lakini sio usahihi. Basi siku si siku, mwezi wa 4 ninakumbuka ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 4, na ilikuwa saa 10 na ngapi, mvua ilianza saa 8, kwenye saa 10, kwenye saa 11 tukasikia kwamba daraja hili lilishuka. Tarehe 7 mwezi wa 4 daraja hili likashuka hapa. Tukaja kushuhudia na walimu wengine walikuwa wanasomea hapa, wanafundishia hapa shule ya Nyanza. Kuja kuangalia tukakuta hapa limeshuka, walimu wengine wakazungukia sehemu za Rubika huko. Tukashindwa sasa, tukaanza kujiuliza sisi wananchi, ugaidi wa huyu mkandarasi sasa aliyokuwa anatufanyia kweli. Mbunge wetu alitoa hamasha ya daraja, lakini alichotutendea mkandarasi si kweli kabisa.
Mkandarasi unamkumbuka jina?
Jina lake lakini imepotewa hapo.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of